Familia ya Elijah Muthoka mwenye umri wa miaka 17 inadai haki kufuatia kifo chake cha kusikitisha wakati wa maandamano mnamo Juni tarehe 25. Muthoka alijeruhiwa alipokuwa akielekea nyumbani na kupata majeraha mabaya kichwani hadi kufa. Licha ya matukio haya kusikitisha, uchunguzi wa maiti ulifanywa bila ya familia kujua ama hata kutoa idhini na kuibua maswali na wasiwasi mkubwa wa kimaadili na vilevile kisheria, anaarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi.
Katika mtaa wa Zimmerman, waombolezaji walikusanyika kufariji familia ya Magdalena Muthoka. Mama huyu mwenye huzuni anashikilia picha ya marehemu mwanawe Elijah Muthoka mwenye umri wa miaka 17 anadaiwa kupata majeraha mabaya kichwani huko Roysambu wakati wa maandamano. Mnamo tarehe 25 Juni, Muthoka, mwanafunzi wa kidato cha tatu, alikuwa nyumbani kwa likizo ya katikati ya muhula.
Mwendo wa saa 5 za mchana kijana aliweza kuniambia anatoka, nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia anapeleka nguo kwa fundi. Ni kumngojea arudi, hakurudi.
Alikuwa anarudi home akasikia tu kitu like imemgonga, akakaa chini akabebwa. From then tujui nani alimbeba, maybe mwenye alimbeba tu tunawaomba ajitokeze, sema maybe alimuona wapi.
Kisha baadaye alikimbizwa katika hospitali ya karibu na kutibiwa.
Elijah ndo alipea hadi daktari namba, akamwambia ndo mama, tukapigiwa simu tukaambiwa mtoto amepata ajali, kujeni hosi, tukaenda.
Kichwa ilikuwa imefungwa bandage na alikuwa ameongezwa maji na damu huku ilikuwa inamiminika ikimwagika chini kwa kitanda mahali alikuwa amelala. Vile waliangalia hiyo kichwa yake, waliona ni kama ni risasi iliswipe na wataweza kumtibu, ni mpaka nitafute hospitali kubwa.
Muthoka alikimbizwa hospitali ya Mbagathi, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya na alihamishwa katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta.
Kutoka hapo akapelekwa ICU na mnamo tarehe 26 saa 4 za usiku aliweza akatuacha.
Lakini kilichoshtua familia ni jinsi upasuaji wa maiti ulivyoendeshwa.
So hadi hao watu wa IPOA na DCF walifika wakasema hosi watakuwa accountable because mbona wanaanza hiyo kitu bila familia kukua.
Tuliona ni kama kuna kitu walikuwa wana hide na hatukutosheka na hiyo matokeo.
Familia sasa inadai haki.
Kifo yake tu imekuwa huzuni kwetu jadi tunashindwa kuamini because tulikuwa tu watoto wawili, mi ndo nimebakia. He was my only brother mwenye niko naye, my friend.
Rose Wangoi, NTV.